Katika nchi zetu hizi za kidemokrasia tunakuwa na vyombo tunavyoviita watchdog, kwamba lazima utendaji utazamwe, na vyombo hivi vinakuwa kadhaa, lakini kikubwa ni hiki cha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Jukumu hilo pia wanalo Baraza la Wawakilishi, jukumu hilo pia wanalo mabaraza ya madiwani, jukumu hilo pia wanalifanya ndugu zetu wa vyombo vya habari. Hawa wote wanatueleza kwa nyakati mbalimbali mambo ambayo hayatakiwi kufanyika ndani ya serikali ili serikali iweze kuchukua hatua. Na sisi kwa upande wa serikali tunapopata maelezo hayo, tuna wajibu wa kufanya utafiti au uchunguzi wa kutosha na hatimaye kuchukua hatua za kisheria. Na jukumu kubwa hili linaangukia katika mikono ya chombo chetu hiki ZAECA. Kwa maana hiyo, ningependa sana wakati huku tunakoelekea ZAECA itimize wajibu wake huo. Si vizuri mwaka hadi mwaka tunapokea ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, halafu kusiwe na taarifa za utendaji wa ZAECA juu ya yale yaliyoonekana kwamba ni kasoro dhidi ya wale wote waliotenda yale ambayo yamesemwa. Hatusemi kwamba yote yanayosemwa yanakuwa hayana majibu. Tunachosema ni kwamba ni jukumu la ZAECA kutafuta hayo majibu na kuondoa hoja zile kupitia kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu, lakini kwa wale wanaothibitika kwamba wamefanya wizi au wamefanya uhujumu wa uchumi, basi ni lazima tuone kwamba wanapelekwa katika mkondo wa sheria.